صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول نبيه الوفي الكريم وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحيات والتسليم والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب، اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. قوله تبارك وتعالى: ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. Tukitokana na yaliokuwa jana ya kwamba sisi ndio bora kwa Nabii Allah Ibrahim, na waliokuwa bora kwa Nabii Allah Ibrahim ni wale waliomfuata wa hadha nabii, Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Mola alipokwisha kupitisha irada yake ya azali ya milele kwamba mtume wetu atakuwa ndiye khatamin nabiyin, kulikuwa hakuna habari hii kwa wengi isipokuwa wachache walikuwa wanayo habari wa atakuya mtume wa mwisho, na ikawa Mayahudi bidhat sawa sawa, Mayahudi wale ni Manasara wafuasi wa Nabii Allah Isa, au ni Mayahudi atbai Nabii Allah Musa. Ikitilikiwa Mayahudi huwa ni atbai wa Musa, na ikitilikiwa Nasara huwa ni atbai wa Nabii Allah Isa, wafuasi. Ilikuwa iko habari hii katika Mayahudi na Manasara kwamba kutakuya mtume, na wengine wakazipata mpaka sifa na sehemu ambazo kwamba atakuwa uko nazo ni sehemu za Hijaz. Wakaanda kuya na wakaketi wakashukia katika mji wa Madina na mbavuni mwake, na walikuwa wanatamaa kubwa, huyu mtume atakayekuja atakuwa ni katika kabila lao kwa jumla, sababu akiwa ni Mnasara ni Myahudi, hawa wote ni Bani Israila. Hata walikiwatisha baadhi ya zile kabila walikuwa wakitofautiana, wakiwaambia ngojani sasa yao atakuwa mtume wetu ambaye kwamba sisi tutampokea na tutawapiga kweli kweli, wakiwaambia Waarabu tutawaua kama mauaji ya kina Adi na Thamudi. Bali walikuwa wakitawassal na huyu mtume wetu kabla hajaja. Wakanu min qabl yastaftihun, walikiomba fathi, walikiomba ushindi, wakimwambia Mola, Mola, kwa jaha, kwa haki ya huyu mtume ambao kwamba wewe utamtumiliza, ila utunusuru, ila utupe hili, utupe hili, utupe hili. Wakawa wakizie wamgoja. Alipokuja huyu ambaye kwamba wamjua, kafaru bihi, wakamkanusha. Akaja mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, Na wale ambao kwamba wao walikimtaraji watakuwa katika mlango wao, kabila yao, walipomuona si Myahudi si Mnasara, yani si katika Bani Israila, manake mitume wa Bani Israila walikuwa wengi sana, wengi katika Bani Israila, wakanena huyu siye. Kafaru bihi fala'natullah, laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie. Wako ambao kwamba wao walikuwa wakimgoja na akaja na wakamkubali. Mmoja Waraka bin Naufal na wengine ambao kwamba wao walikuwa wamejiziwia, wameshika mila ya Nabii Allah Ibrahim, hawakuiwata na wakawa wayua, yani wana hakika kuna mtume wa akhiru zaman atakuya. Lakini hawa wingi wao, jopo lao, walipokuwa mtume wetu wakakanusha, wakawa hawamtaki, lakini wakasongeka kwa hukumu ya kuwa wako mahala pale pa Madina. Na akaja Mtume sallallahu alaihi wa sallam kutoka Maka akaja Madina, akaweka nguzo za Uislamu na kaida za sharia, ikastakiri hukuma au daula au dini bilmaana al-ashmal, ikastakiri. Wakawa sasa wametoshea kumfuata, hawataki, na amekuja hawana budi. Wakawa sasa watafuta kila njia wamfanye mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam awe atapondokea kwao, awafuate. Ikashuka hii aya na mfano aya hizi nyingine zilizungumza wazi wazi kwamba Mayahudi hawa hawatawakubali nyinyi, walan tardha anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Na katika miujiza ya Qur'ani ni kwamba hawako radhi hawa Mayahudi na Manasara ambao kwamba mkusanyiko wao ni Bani Israila, hatta tattabi'a millatahum, mpaka ufuate mila yao. Na ni mpaka sasa hapa tuliopo sasa, ulimwengu mzima hunu, Mayahudi na Manasara hawako radhi mpaka watuone sisi tumefuata mila yao. Na mbinu walozitukua na ambazo zatukuliwa mpaka sasa zathubutisha neno la Mola kwamba hawa watu hawatakuwa radhi na sisi mpaka tufuate mila yao, kwa maana tuwate dini yetu aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad, tuwe tutashika yani dini yetu, tuwe tutashika dini yao. Ikawa yadokeza hii Qur'ani si mahala pamoya, mahala pengi kuthubutisha hili lilokuja hapa leo. Wadda taifa, watamani, walitamani pote, min ahli alkitabi, cha hawa ahlul kitabi waliyepewa kitabu. Madhumuni ya kitabu ni kitabu cha Taurati, ni kitabu cha Injili, zote hizi zaitwa ni kitabu. Ni watu waliopewa kitabu. Watu waliopewa kitabu si wamoja, ni mapote ya Kiyahudi kwa Taurati na Wanasara kwa Injili, lakini kwa jumla wakawa waitwa ahlul kitabi sababu sera yao na mwendo wao, vitimbi vyao, akida zao zilikuwa ni moja, kuulenga Uislamu. Wakapatikana mapote, na maana kupatikana mapote walikuwa si wote. Wadda taifa, walipenda. Na kalimati cha wadda Waddat yani chatofautiana katika lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu, kabla hatujaenda mbele katika tamshi la waddat, yataka tulifahamu ni katika ilmu ya mutaradifat, ni tamshi la mutaradifat. Nini mutaradifat? Mutaradifat ni ilmu iko peke yake, si nzito, lakini madamu hujaipitia, madamu hujaisoma na kitu chochote, ukiwa wewe hujakisoma utakuwa ni adui nacho, kwa sababu hukijui. Annasu a'da'u ma jahilu, madamu kitu hujakijua. Waddat, sisi tutasema walipenda, taifa pote min ahli alkitabi, katika waliopewa kitabu walipenda, lau wataturudisha sisi, lau watatupoteza sisi. Lakini kabla hatuendelea, tuje hapa hapa katika hili tamshi la waddat, la kwamba limekuja kwa maana ya mapenzi. Na hili tamshi la waddat huwa ni katika sampuli ya tafsiri ya neno la mapenzi, huwa lina dharura lipanuliwe, na ndiyo fadhila kubwa iliyopatikana katika lugha ya Kiarabu kwa mambo ambayo kwamba hayakupatikana katika lugha nyingine yoyote. Waddat minal wudi, wudi ni mapenzi, mahabbatun ni mapenzi, widad ni mapenzi, wa hakadha, mahaba, wudi. Lakini zote katika lugha ya Kiarabu matamshi ni haya haya, lakini maana yatafautiana kwa hali ambayo kwamba sisi twashindwa kufasiri kilima kimoya kimoya cha mahaba. Kuna mahaba ni mahaba, tutanena hii ni karibu ni upesi kuifahamu, sababu mahaba yuhibu mahaba, hata sisi tunatumia mahaba, lakini kuna na mawadda ambayo kwamba ni mahaba, lakini kimaana haifanani na mahaba. Mahaba ni kitu mbali na mawadda ni kitu mbali. Kuna ishqu ni mahaba, kuna gharam ni mahaba. Hakadha utayaona matamshi ya mahaba. Al-Imamu Suyuti ameyakusanya maana ya mahaba katika kitabu chake Al-Kanzul Madfun, ametaja maina ya zitu zingi ya kitu kimoja, yaitwa mutaradifat. Sisi hatuna, sisi baada ya mahaba, na nitamshi tumelichukua kwa Kiarabu, pengine tukijikalifisha, kabla ya Waarabu kulikuwa hakuna mahaba, mbona tuita mahaba na mahaba ni tamshi la Kiarabu? Tutanena lalikuweko, kwa bahati lalikuweko. Waswahili wakiita nyonda, fulani una nyonda, kwa maana una mahaba. Baada ya hapo wakatumia mahaba, lakini ukiwaambia hela, naambia hii mawada, nayo ni katika majina ya mahaba. Naambia ishqi, naambia gharam. Yani gharamu imetukulia katika uandazimu, mtu hupenda mpaka akawa maghrum, una gharamu, una wazimu, hasiki chochote. Sampuli ya maina mahaba. Sisi kwetu una mahaba, mahaba tu, mahaba tu, au nyonda, nyonda, nyonda. Hii yaitwa nini? Mutaradifati. Tutazidi kuipanua. Ndo katika Simba sura tufahamuo sisi, wallahu aalam, tumuita simba simba tu, hatuisi jina lingine. Pengine hata na wazungu ni lile lile jina lao tu moja la simba. Lakini ndo katika Al-Kanzul Madfuni ya Imam Suyuti amekusanya majina ya simba hayapungui 300. Yote ni maana ya simba. Ukitoka kwenye Asad, ukitoka kwenye Dhirgham, ukitoka kwenye Haitham, ukitoka kwenye Ghudhumfur, ukitoka mpaka maina 300.
Nafsu shay khamri ina zaidi ya 300 maina, yote kwa maana ya khamri, khamri, sulafu, mudama wa hakadha. Kwetu sisi tembo ni tembo tu basi, simba ni simba tu, hatuna ina la pili. Nini hukumu ya kupatikana mambo kama haya? Yanasaidia katika kutumia taabiri ya kwamba hapa wata nitumie mawadda, hapa yataka nitumie mahaba, hapa yataka nitumie ishqu, hapa yataka nitumie gharam. Lakini haya yalikuwa yamekuya kwa wenye akli pana za lugha ambayo kwamba ndiyo ya asili, na tutakuwa katika lugha ya asili baada ya haya. Hizi zaitwa mutaradifat. Maana ya mutaradifat ni maina mengi ya kitu kimoja, au ni kitu kimoja chenye maina mengi. Kwa ufupi, ainu fiha ainun jaria, tutanena ni tumbuko la mai. Ainu, ainun basra, jito laona, laitwa ainu. Ainu aina, hata Kiswahili tunatumia aina, aina ya kitu. Mimi nataka aina hii, ni aini, aina. Aini ni dhati. Jaa Zaidun ainuhu, aini. Utaona hapa tuko uchache, matamshi, tamshi moja lina maana zaidi ya maana, bado yaendelea. Ainu ni jua, ainu ni dhahabu. Sasa hii ni yaitwa mutaradifat, jina moja maana mengi, na huja ikaja maana mengi kwa jina moja na jina moja kwa maana mengi, kinyume. Kama hilo asadu, dhurgham na mfano wake ni majina mengi la kitu kimoja, na huja jina moja kwa zitu zingi. Sasa hapa Mola ametumia waddat. Waddat, walikuwa wapenda pendo la ishfaq. Kuifasiri ni waddat kihakika hatuwezi tena, na walikipenda, walipenda hawa katika ahli kitabi, lao wataweza kutupoteza, walipenda, lakini kumetumiwa tamshi la waddat min alwuddi wadud, yani walikipenda mpaka kwa njia ya kujitongoza. Kwa mfano, kwa sura waliokuwa wanapupa ya kututaka kutupoteza, walikifanya kila ndia mpaka wakijikurubisha, wakituletea zawadi, wakimpa mtumi zitu, wakifanya hudhuria, wamsikiza. Hii yaitwa wad, wud. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahman wudda, waddat. Sasa hii wuddat huwezi kufasiri walikipenda, tutafasiri kiasi cha kukurubisha maana tu ya pendo, lakini pendo likia kwa wudu huwa lina maana ya subhanallah. Bwana mmoja katika zama za Alhabib Sayyid Muhammad Sheba Jamalileli, huyo babu wa Majamalileli aloitwa Jamaluleli, ngamia wa usiku. Alitoka asubuhi huyu bwana enda zake sokoni, akapita nyumbani kwa Said Muhammad Sheba. Yani Muhammad Sheba ni Said Muhammad Jamalileli, ambaye makabila ya Majamalileli yote yakoma kwa huyu, na aliitwa Jamalullayl, ngamia wa usiku, kwa kusoma Qur'ani sana. Alikisoma Qur'ani mpaka ile Qur'ani ikawa ndio chakula chake. Mwezi wa Ramadhani mamake kila siku alikimletea mkate wa kufuturu, ule chakula cha iftari. Mwisho wa Ramadhani alikikuta ile mikate yote iko ya ule ule, hakula ila kiasi cha tahillatul qasam. Alikiambua kidogo, ili lazima futuru, hufai kutofuturu ukifunga, isipokuwa kwa Mtume tu, kwa hadithi zake nyingine hizo. Wiswali, Mtume alikifanya wiswali, alikifunga bila kufuturu.
Masahaba akamwambia, na sisi ya Rasulullah? Akamwambia hawezi, inni lastu ka hayatikum, mimi si kama nyinyi. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi hulala Mola hunilisha na huninywesha. Ya Rasulullah, twataka na sisi. Akamwambia haya, kesho tutaanda. Tukafungiwa siku ya kwanza ilikuwa ni 28, hakuna kufuturiwa. Siku ya pili mwezi 29 kukafungwa, hakuna kufuturiwa. Masahaba wote wamenyoka misikitini na majumbani, hawana tarafu. Mwezi ukaandama, Mtume akamwambia bahati yenu mwezi ukaandama. Ingekuwa na mwezi haukuandama ningekwenda na nyinyi mpaka mwezi wa 30. Katankili bihim, awatie adabu. Mimi nawaambia hamuwezi, nyinyi twaweza. Basi huyu Said Muhammad Jamalul mwisho wa mwezi wa Ramadhani yaonekana ile mikate 30 iko kwenye kiamandra, yani kwenye kikapu chake vile vile, isipokuwa kiasi cha kidogo aliokula awe amekula, hufai kutokula. Huyu bwana alitoka ndio sokoni, akipita nyumbani kwa Said Muhammad Sheba Jamalul amsikia akisoma innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda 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 wudda, kama ile sinia ya gramofomu ile yenye kukariri ile au ukanda ule wudda. Ule bwana kakaa isikiza udda mpaka akachoka, kaenda zake sokoni. Kirudi kutoka sokoni bado Muhammad Sheba kuko udda udda udda. Akaenda na nitarudi nimuulize. Kenda kapika vitu zake nyumbani, kirudi bado Muhammad Sheba kuko katika udda udda udda. Kabisha kaingia kamba, habibi, nataka kukuuliza, nimepita nimekwenda nimerudi, wewe uko katika udda udda udda. Hala naambia nami, kamba mwanangu usiulize, usiulize. Nambia. Kamba mimi takwambia, lakini kwa ufupi. Kila nikitamka lile tamshi la udda yadhihiri maana mangine, sio ya kwanza. Sasa wadda tutaifasiri namna gani ikiwa watu wameifasiri udda, mwenye kupita akarudi bado tu akariri udda udda udda. Basi na ikija mahaba, ikija gharam, kuna na ishq. Sasa hapa Mola ametumia tamshi la waddat, wametamani bimaana aludi. Udi ni mahaba ya kujikurubisha. Hayo ni maana mamoja katika hayo mengi yasiokuwa na idadi walioyafahamu wakayafahamu. Waddat, watamani. Na kwa bahati njema, siku hizi kuna mtindo nena na kwa bahati mzuri au mbovu. Hakuna mzuri au mbovu, ima ni mzuri au mbovu. Na kwa bahati njema ile kupenda penda kwao iliwasababisha wengine wakaongoka, kuonesha kuwa ya Qur'ani kuwa ni ukweli na kuwa ya tamshi la waddat liliwapelekea kule kupenda kwao kwa nyonda, tunene namna hiyo, au kupenda kwao kwa kuzidi mpaka wakafa nyoyo wengine, ikawa kule kufa nyoyo kwao ni sababu ya kuongoka. Na hii ni katika miujiza ya Qur'ani. Mmoja alikuwa ni Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam alikuwa ni mmoja katika watamanio sana, lau watamshinda mtumi wamteke, wamtie katika ukafiri, wamtoe katika Uislamu. Lakini ikawa kule kuwa na udi yake ile ilimghilibu. Siku hiyo akamwambia mwane, twende tukamjadili tu, twende tukamjadili. Akatoka Abdullah bin Salam hayasikilia, akawa amsikia Mtume asema afdalul a'mal it'amu at-ta'am wa ifsha'u salam wassalatu bil-layli wan-nasu niyam. Abdullah bin Salam akasema haya si mambo ya matezo bwana, huyu mtu sio kujadiliwa huyu, hakuna udhi hapa, huyu ni mkweli.
Twende tukasilimu mwanangu. Mwana akastaajabu, baba, tumetoka tunaenda kumpinga huyu mtu. Akaambia maneno yale hayaneni yoyote. Afdalul a'mal it'amu at'am, bora wa amali ni kulisha. Wa ifsha'u salam, na kueneza salamu. Wassalatu billayl wannasu niyam, na kuswali usiku watu wamelala. Maneno haya si ya mtu mrongo. Akaja ametoka yeye, una hiyo udi yake ikaghilibiwa na akbarul udi kutoka mbinguni. Kwa kusikia tu maneno ya mtu akaamini kwamba maneno haya hayanenwi na mtu yoyote. Akaya akaamini. Baada ya kuamini, kamwambia kijana chake anenda. Mtume kamwambia, ya Rasulullah, mimi nimekuja kuamini na napenda kukufahamisha hakuna watu waovu kama hawa Mayahudi, na ngoja nitakuonyesha, nifiche, nitie mvunguni. Mvungu Tutumia mvungu kwetu pia, chini ya kitanda hivyo yote. Mvungu ni chini ya mahali unifiche, kisa uwaite uzungumze nao juu yangu, uwasikie jawabu lao. Basi Mtume kamficha huyo Abdullah bin Salam, kenda kawaita Mayahudi, wakaya wale Mayahudi ambao kwamba ni kama yeye kwa ilmu na maarifa na hiyo udi yao. Ametuita huyu, twende tukamsikie. Ile tamaa sasa imekuwa kubwa, huyu mtu twamtaka siku zote, leo katuita mwenyewe. Wakaja kwa Mtume. Mtume kawaita kwamba mimi nimewaita, nataka munipe nami habari, huyo Abdullah bin Salam kwenu ni nani? Mayahudi kwamba Abdullah bin Salam kwetu ni kimango, yani ni mwanachuoni ya kikweli kweli, kimango, haingiliki, hakuna kama yeye, hana mfano wake. Sote tusikia kauli yake, sote twamwamini. Akamwambia kweli aweza kusilimu, aweza kunifuata? Akamwambia ila hilo hawezi. Pale pale Abdullah bin Salam akatoka, akaambia ya kaumu, naoshuhudiza basi mimi nimepiga shahada, nimemfuata huyu. Pale pale wakamwambia mrongo huyu, kadhabi huyu, hakuna mchafu kama huyu, hakuna usiokuwa na maana. Abdullah bin Salam akamwambia Mtume, simekwambia kwamba hakuna watu waovu kama hawa? Sasa hapa ushahidi unaopatikana ni kwamba walikuwa na busara, na kana kwamba inaya ya Mola pia iliwasaidia yule upotofu wao, yule kuwa walikuwa wana mahaba ya daraja ya udi. Hatuishi namna kuifasiri ile waddat, tutasema walipenda, lakini ni zaidi ya kupenda, pendo ambalo kwamba limekusanya sijui kitu gani na kitu gani. Waddat, wapenda, watamani, wananyonda, wanapupa, wakuletea zawadi, yani kila tafsiri ya kuvutia mahaba ukisema waddat itakuwa imekusanya zote. Basi hawa waddat walikuwa watamani, matamanio ya mwisho, matamanio ya mapenzi, matamanio ya kuhonga, yani kila ma tahmiluhu kalimatu wuddi kimekusanywa na sifa kama hizo. Wadda taifa, na maana ya wadda taifa, walipenda pote. Kuna pote huwa halikupenda. Ukinena kuna pote limekuja, ni wazi kimantiki kuna pote halikuja, madamu ni pote. Kwa ajili hiyo walikuwa si wote, lakini walikuwa ni pote, taifa. Basi na hiyo taifa nayo katika lugha ya Kiarabu taifa ni pote, qaumun ni pote, shirdhimatun ni pote, wakamu wakamu wakamu, yote kwa maana ya pote. Na kila mmoja katika maina ya pote na taifa na shirdhimatun na julla na mfano wake, la eleza maana mbalimbali. Kwa ajili hiyo hatuiwezi sisi lugha Ya Kiarabu. Na ndiyo Mola, hatusemi ndio Mola akapenda kuiteremsha Qur'ani. Mola toka alipoteremsha Nabii Allah Adamu duniani alikuwa ameweza kumpa hii lugha. Na hapa kuna kadhia ya hatari atakayefahamika, lakini ukweli wake. Kila ukisoma aya ndani ya Qur'ani ukaona Qur'anan Arabia, hukman Arabia, lisanu alladhi yulhidunahu a'jamiyun wa hadha lisanun arabi, si lugha ya Kiarabu. Hakuna kitu jina lake ni lugha ya Kiarabu au Qur'ani ni lugha ya Kiarabu abadan. Na hapa mtu kukubali ni shida, lakini kwa dakika chache tu mtu ataamini ndiyo namna hiyo. Qur'ani si ya Mwarabu, wala Qur'ani si ya lugha ya Kiarabu kwa kufahamu kwa namna ambayo kwamba leo nikikuuliza wewe naambia Qur'ani ya Kiarabu, Kiarabu kipi? Cha Kimisri ni Kiarabu, cha Kiiraqi ni Kiarabu, cha Kisham ni Kiarabu, cha Kifilistini ni wanaambia Qur'ani ni Kiarabu. Kiarabu gani? Huyu mtu Nabii Allah Adam aliposhuka yu akija duniani kulikuwa kuna Waarabu? Ni yeye na Hawa tu. Lakini Qur'ani arabiyun qabilun lil'irabi. Ni Qur'ani ni qabilun lil'irabi, yakubali i'rabu. Hadha kitabun, qara'tu kitaban, nadhartu fi kitabin. Ile ile kitabu imekuwa kitabun, kitaban, ndio i'rab. Fakana Qur'anan arabiyan qabilun lil'irab, والرسول يقول من تكلم العربية fahuwa arabi. Kwa ajili ya Kiarabu mcha mwenye kusema Kiarabu. Mola alimuumba Nabii Allah Adam. Duniani kulikuwa kuna watu si bani Adam. Mwanadamu ni huyu Adam ni wa mwisho kuja duniani. Hadithi sahih malih fasih. Aliumbwa siku ya Ijumaa alasiri akhir, mtu wa mwisho kuumbwa alikuwa ni Adam. Simba katutangulia, ndovu katutangulia, zita wao wametutangulia, tungu, sisimizi, kila kitu kimemtangulia. Adam alikuwa ndiye akhir, sababu duniani kulikuwa kuna uharibifu, yasfikuna dimaa, hadithi maarufu. Walikuweko watu lakini si bani Adam, wengine wachenda kwa magumane, wala hawaneni, huvuma tu. Na dalili ni kwamba kumevumbuliwa mafuvu ya wanadamu, watu ambia haya yamepata zaidi ya milioni miaka. Nabii Allah Adam hakusikilia miaka milioni. Na kweli mafuvu ya majitu yameonekana, na wenye kupima wametuambia haya yamepitiwa na zaidi ya mamilioni ya miaka. Ni kwamba kulikuwa kuna watu si Adam. Mantiki ya faradhi hilo. Sasa Mola ndio kawashawiri malaika, na hadithi ni ndefu sana, pengine saa itatosha. Kawashawiri malaika kwa hikma yake, inni jailun fil ardi khalifa. Malaika akamwambia, ya Rabbi, wewe umeona duniani watu wakiuana wao kwa wao, wakimwaga damu, atajalu fiha man yufsidu fiha, watakaje? Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua zaidi. Akamuumba Adam. Baada ya kumuumba Adam, alikuwa ajua huyo aenda duniani katika ardhi hakuna lugha yoyote yule, kwamba walikuweko wanyama watu. Hapo Mola waallama Adam al-asmaa kullaha, Mola akamfundisha majina. Sasa haya, wewe utakwenda duniani utapambana na mimea, utapambana na simba, utapambana na sufuria, kibakuli, kitanda. Hizi ni zitu huku yu mbinguni hakuna. Akafundishwa lugha ambayo Nabii Allah Adam akishuka ameshuka nayo, hakuna lugha yoyote, lakini ilikuwa ni lugha ya kubali i'rab. Utanena, huwezi kunena raitu Muhammadin kama sisi Waswahili, nimemwona Muhammadi, natoka kwa Muhammadi, huyu ni Muhammadi, d d d, basi hakuna i'rabu. Lakini Qur'ani ambayo kwamba Mola Alipitisha iwe itakuwa kwa lugha ya Kiarabu, manake kwa lugha ambayo kwamba yakubali i'rabu. Sasa ule Misri akiwa una baada, yani Adam alishuka Jidda na kabri ya mkewe iko Jidda, na alikuwa na watu wake pale Jidda. Watu wakatatawanyika, wakashuka Habasha, wakashuka Falastini, Iraqi, wapi wapi wapi, zikatoka zile lugha za kitambo kabisa, sasa Sankaria, sijui za Kihindi na mfano wake, sio Kiingereza wala Kifaransa za juzi juzi. Kuna lugha zilipitiwa na miaka, zilipatikana kwa sababu gani? Wale watu walipoondoka kwa Nabii Allah Adam wakatatawanyika, waliunda mataifa, wakawa wanayo ile lugha, lakini kukazuka zitu zilikuwa hakuna. Kama sasa zimezuka zitu, tuweza kunena waziwazi, zilikuwa hakuna katika Adam. Radio, TV na mfano hizo zimepatikana kwa dharura ya watu kukusanyika, lakini hutokosa lugha yoyote katika lugha zilizoko duniani, ila ndani utakuta matamshi ya Kiarabu aliyofundishwa Nabii Allah Adam. Kiswahili tu chetu, Kiswahili cha kikweli kweli ni zaidi ya 80 katika 100 matamshi ni asili ya Kiarabu, zaidi ya 80. Wale watu wengine na 35%, sijui 40, zaidi ya 80% ni matamshi ya Kiarabu. Ushahidi hapa niliyopo mimi shakhsia nimeweza kuiweka kamusi ya matamshi ambayo kwamba ni ya Kiswahili, asili yake ni Kiarabu, matamshi 3600. Matamshi na 600. Hayo ni Kiswahili. Je, Kiturki, Kiurdu, Kifursi utakwenda kuzikuta zilma, hata Kimisri hieroglifia ya sijui nini pia yamo maneno ya Kiarabu, kuonyesha wazi kwamba lugha ya asili ni lugha ya Adam aliyoteremka nayo mbinguni, ikashikwa na watu ilitiwa zitu za ziada kwa hukumu ya mazingara. Waddat, walipenda, walitamani. Taifa ni pote, si wote katika Mayahudi, lalipatikana pote, wakawa wao hamu yao wataka kutupoteza sisi tufuate mila yao. Kwa ajili hiyo tukisoma Qur'ana na Arabia haikuhusika na nasba ya kabila, imehusika kwa nasba ya i'rabu. Na ushahidi ni neno la Mtume alipotuambia man takallama al-arabiyata fahuwa arabi. Ukisema Kiarabu wewe ni Mwarabu, na ndio lugha ya Adam iliyoteremka mbinguni. Huna namna kutuambia Nabii Allah Adam aliposhuka kulikuwa kuna lugha. Hakukuwa na lugha, na ndio Mola akamfundisha lugha ile. Na lugha kwanza mtu hufundisha majina, hata madrasa kwanza utaambiwa hadha qalamu, shibakun, majina, kisha ukayasarifu yale majina. Basi wadda walikuwa watamani kwa shauku, kwa mahaba, kwa nyonda, kwa kila ma tahmiluhu kalimatu wud, na ni kipana sana kilma cha wud. Gharam pia ni mahaba, lakini tena ni mahaba ya wazimu, maanake amependa hata sara maghrum, hata mbuye linalo afanyalo amekuwa hana akili. Lakini hii wudi na imetajika mara nyingi katika Qur'an. Tufahamu maana ya waddat, walikuwa wamependa lile pendo la mwisho la mtu kwamba atapenda awe atakubaliwa. Ni pendo gani? Basi ulipe jina la waddat. Na kwa kwamba ni taifa, ukisoma mantiki utagundua maadamu walikuwa ni taifa, taifa huwa ni pote, na pote huwa si wote. Kwa ajili hiyo walikuweko pote ndani ya Madina, watamani kwa kila sampuli ya kutamani, mpaka ile tamani yao ikawa ni udi. Lau yudhillunakum, lau wawapoteza. Waliufanyia wivu Uislamu, wakawa hawautaki, wafanya kila ndia kutupoteza. Lakini Mola atuambia wama yudhilluna illa anfusahum, hawapotezi isipokuwa wapoteza nafsi zao. Wama yashuruna, wala hawana hata shuur. Ni kufasiri hawana shuur, pia nayo haifasiriki. Sisi tutanena wama yashuruna, wala hawajui, sio hawajui, ni wama yaalamuna. Lakini hapa imekuja wama yashurun, kuna kujua kwa shuur. Mtu aweza kuwa ana shuur na hana shuur, wajua lakini huna shuur. Kwa ajili hii lugha ya Kiarabu jama, ni lugha hatuwezi kuifahamu Qur'ani kihakika ikiwa hatutoisoma lugha ya Kiarabu mpaka upambanue. Kuna shuur, kuna fahamu, kuna maarifa, kuna ilmu, kuna yaqini, kuna zote kwa maana ya kujua. Sasa hapa Mola hakutuambia hawa Mayahudi wataka kutupoteza na wala hawajipotezi ila nafsi zao wala hawajui. Hapa huwezi kunena hawajui, yashuruna si hawajui, ni lugha yetu haina, basi tumeazima ile tamshi wama yashuruna, hawajui. Lakini shuur ni kitu mbali, kila mtu huwa ataka awe na shuur. Shuur ni kwamba mimi nataka nikijue hiki kitu, hata kabla sijakifanya nikijue, na kikinipata niwe nitajua. Hapo utakuwa wewe una shuur. Yani shuur ni kujua, sio kujua tunaifahamu sisi kwamba wao walikitaka kutupoteza na wakitupoteza wajipoteza nafsi zao, wama yashuruna, wala hawajui. Mtu ikiwa hajui hana makosa. Mimi sijui nina makosa gani? Lakini shuur ni ile kujua na ukawa wewe umehisi katika kujua kwako elimu isiyokuwa na shaka nayo katika dhati yako, ndio shuur. Hata katika aya nyingine za wanafiki wataka kutupoteza sisi, idha qila lahum aminu kama amana an-nas au idha khalu ila shayatinihim qalu innama ala innahum humul munafiqin humul munafiquna walakin la yash'urun. Wao ni wanafiki lakini hawana shuur. Wewe tu manake wewe huna shuur, hutambui wafanya nini. Pote la Mayahudi walikitaka kutupoteza na hawajipotezi ila nafsi yao, wama yashuruna, wala hawajitambui. Itakuwa haijambo kunena hawajitambui kuliko kunena hawajui. Mtu aweza kuwa hajui akawa hana makosa, lakini kwa wewe huna shuur ni mbaya. Basi kwa lile pupa lao kutaka kutupoteza, walikiyafanya mambo wama yashuruna, hata hawahisi, yani kana wandazimu. Ndio tafsiri ya wama yashuruna. Na lau tutataka kweli kweli na hatutaweza kuifahamu Qur'ani, hakika ya kuifahamu, si kwamba hatuwezi, hakuna lisowezekana, lakini kuna kazi kubwa. Sababu jana tumezungumza harufu tu ikipungua au ikizidi huwa ina maana yake mbalimbali. Je, atakapokuwa mutaradifat, matamshi mengi kwa maana mamoja au maana mamoja yana matamshi mengi, hiyo peke yake ni elimu. Wama yashuruna, ukinena wataka kutupoteza wala hawajui, ni kiasi cha kuweka fikra tu kwamba hawa watu walikitaka kutupoteza lakini hawajui. Sio wama yashuruna, hawana shuur, hata yani hawana hisi, kama wandazimu. Yatakuwa marefu kifasiri zitu namna hiyo. Hakuna kilima kimoja katika Kiswahili cha kukabiliana na shuur ila uwazime. Wama yashuruna, wala walikuwa hawajui. Wama yashuruna, hawajui. Litaka Mola tuambie wama ya'lamuna au wama ya'rifuna wama yafhamuna. Hazikuja zote hizo, imekuja wama yashurun, hawana shuur. Shuuri ni kama wazimu, wafanya mambo wewe hata huna akili. Na hawa walikuwa wakifanya zitendo hata hawana busara, hawana akili, wataka kutupoteza tu sisi.
Na haya ndio mapotevu maovu ya kumfanya mtu alitaka jambo hata hana shuuri. Saa nyingine hutoka endao hata hajui atafanya kitu gani. Ndio hii shuuri. Tumekusha? Mbona kunaambia tumekurubia? Haya, insha Allah Mwenyezi Mungu atatupa na sisi shuuri insha Allah taala. Tuwe tutakifahamu kitu mpaka tujue kitu hiki nimekijua kwa shuuri, hiki nimekijua kwa fahamu, hiki nimekijua kwa maarifa, hiki nimekijua kwa ilmu. Zote hizo ni sampuli za ujuzi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.